Since you are running for champions, have you seen your squad course so far?
I'm very happy with the performance. Thank you, thank you indeed. No? But I'm very happy with the performance of the team. The beginning was a tough game for us because EFO is a team who play nice kind of football. But I think we are perfect. We dominated, we created chances, and we put the ball in the net, which is the most important.
Is it yet to announce a champion of the league?
No, please, it's too early. 19 games we play. It's 11 games. It's a step by step. We must respect all the opponents. Football, you never know in football. We continue. So we are in the good run. Of course, we are a contender for the title, but we must respect the other team as well. And I repeat, 11 games to play. We need to play quarterfinal the Champions League, is the cup, the FA Cup as well. There are a lot of games, but we need to continue with this pace. If we continue in this pace, it will be maybe we can see in the last 5 games what we can do.
Okay, coach, are you satisfied enough with your performance of the players?
What do you think, my friend? I can ask him more than 5 goals. Huh? It's fantastic. It's fantastic. Eh? Last time they say me, but you don't score too much, you lose chances. Today, we don't lose too much chances. We are very realistic. We missing 3-4 chances, but we score 5. And you know me, I like to give a show to the people, football, offensive football. For me, football is like that. And I think we are the best team who scored in the league, and we defending very well as well. I'm more than satisfied.
Yes.
Yanga wameshinda kwa goli 5. Nafikiri kikubwa ni kuwapongeza tu, niwapongeze Yanga na walistahili kushinda.
Unadhani kisasi ambacho Yanga walipanga kulipiza wametimiza na kwenye kuelekea ubingwa, nadhani Yanga kwa ushindi na performance inayoonyesha anachukua ubingwa msimu huu?
Kwanza sidhani kama Yanga alikuja kulipiza kisasi, kwa sababu huu ni mpira. Walikuja, walikuwa wanataka kushinda game, lakini wamepata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kisasi.
Goli cha goli 5 pengine ilikuwa kuja kumuona.
Ukifungwa 5 ina maana makosa yapo mengi, unaona makosa yako mengi ni ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo timu yote inapofungwa 5 ina maana makosa yalikuwa yapo mengi.
Unadhani kwa upande wa timu yako kuna jambo lolote ambalo limeonekana kama udhaifu hadi goli 5 Yanga kufanikiwa kupata mbele yetu?
Ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira siku ukija ukiingia kwenye mfumo basi unafungwa tu. Haina udhaifu wala uzuri, kwa sababu tumefungwa magoli kama matatu, tumekosa sisi clear chance, zimezaa counter attack, ndio zimekwenda kufanyaje, ndio wamekwenda kutuadhibu. Na mchezo ulikuwa wa wazi, wao wanakuja na sisi tunafanyaje, tunakuja, kwa sababu tumeenda half time tayari tuna goli 2-0. Kwa hiyo huna jinsi, ukija inabidi uingie, na kweli tumeingia karibia mara tatu mara nne. Hizo hizo counter ambazo tunakosa sisi kufunga, tunapiga counter attack, wanakwenda wanamaliza. Kwa hiyo kwa hilo ndio maana nimekwambia niwapongeze Yanga kwa ushindi, wali deserve.
Mwalimu, kipindi cha kwanza uliingia na heshima zaidi dhidi ya Yanga ukapata magoli, wakapata magoli mawili, lakini kipindi cha pili kama ulikuwa unahitaji pia kushambulia na wewe, kitendo ambacho kilizaa magoli matatu.
Asante mwalimu, asante mwalimu.
Sasa kipindi tayari tunatoka nyuma kwa goli 2, na sisi unajua tuko bado chini, tunahitaji point. Kwa hiyo lazima uje na mbinu mbadala. Tukaongeza wachezaji ambao tunajua wao wanaweza wakaattack sana, lakini ndio matokeo yake tukawa tumenufaisha.
Asante.